Asante mwenezi wa chama taifa. Habari za asubuhi ndugu wanahabari. Ndugu zangu, sisi NCCR Mageuzi tumeona ni vema siku ya leo tuwaite ili tuweze kuzungumza machache na kuwapa maazimio ya chama na kuwajulisha Watanzania waweze kujua ni kwa nini tumeazimia kwa namna tulivyofika. Ndugu wanahabari, mtakumbuka kwamba mnamo tarehe 10 mwezi wa 3 mwaka huu wa 2022 chama chetu kilitamka na kutoa tamko la kushiriki kikao cha Dodoma, na tulieleza kwamba tunashiriki kwa sababu tunaamini yale tuliyoyahitaji yatimizwe kama masharti yametimizwa. Ndugu wanahabari, kwa upande mmoja kuna jambo lilitimizwa, jambo lingine lilitimizwa nusu kwa kutolewa taarifa, lakini baadaye likawa cancelled on the way, kwa sababu sharti letu la pili ilikuwa ni kwa viongozi wakuu wa chama kukutana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ili waweze kujadiliana na kuweka msingi wa agenda na mwelekeo na kile kitakachojadiliwa Dodoma. Msingi ulikuwa ni kwamba baada ya mazungumzo na Mheshimiwa Rais, viongozi wakuu wa vyama watatakiwa kurudi kwenye TCD na samiti itaitishwa ambapo viongozi watakutana, watajadili, wataziridhia na kuzipanga ajenda. Ndugu wanahabari, kwa bahati mbaya sana chama kilipokea barua ya kukijulisha utayari wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuonana na viongozi wakuu wa chama mnamo tarehe 18 mwezi wa 3 mwaka 2022, lakini kwa bahati mbaya sana ilipofika tarehe hiyo walipewa uzuru wa kuahirishwa kwa jambo hilo kwa sababu ya majukumu mengine aliyokuwa nayo Mheshimiwa Rais, na wakaahidiwa kikao hicho kitafanyika tarehe 21 mwezi wa 3 mwaka 2022. Lakini kwa bahati mbaya sana tarehe 20 viongozi walipokea taarifa ya kuahirishwa tena kwa kikao hicho, na wote tulimshuhudia rais akikutana na kile kikosi maalum kilichokuwa kikihusika na mapendekezo ya mbalimbali waliowakilisha kwa rais, ambao siwezi kuyaongelea kwa sababu hayako mbele zangu. Ndugu zangu, dhamira yetu ya kushiriki kikao cha Dodoma bado ilikuwepo na tulishiriki vikao vyote vya Technical Committee ya TCD. Tulikumbusha umuhimu wa kutimizwa kwa takwa hili. Kwa bahati mbaya sana, licha ya ahadi tuliyoipata toka kwa TCD kwamba viongozi watakutana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kabla ya kikao cha Dodoma, haikutimizwa mpaka leo. Ndugu wanahabari, kwa kuona mwenendo huu, chama chetu tulikutana, kamati kuu iliitishwa ya dharura, kamati kuu maalum ambao tulikutana jana kwa njia mbili, ya mtandao na njia ya ana kwa ana, ambapo baada ya kujadiliana na kupitia kwa kina, chama kilijenga msingi ufuatao kwamba chama cha NCCR Mageuzi kinathamini na kinatambua umuhimu wa mazungumzo na maridhiano ili kufikia muafaka wa kitaifa. Lakini mambo hayo ni lazima yafanyike kwa utaratibu wa uwazi, Kuheshimiana na kwa uwajibikaji. Ndugu wanahabari, vile vile kamati kuu ilisikitishwa na mwenendo wa TCD. TCD ni NGO, sio taasisi ya serikali. TCD inaundwa na vyama vyenye wabunge na madiwani, na TCD ndiyo inayotakiwa kuandaa mkutano huu, kuandaa agenda na kuhakikisha maazimio na taratibu zinazingatiwa. Hilo ni jukumu la TCD. Lakini katika hali ya kushangaza, TCD mpaka hapa tunapozungumza, chama cha NCCR Mageuzi hakijapata kabrasha lolote linalohusiana au taarifa yoyote rasmi ya kichama inayohusiana na mkutano wa Dodoma. Tunaamini kwamba hata viongozi wengine wa kitaifa wanapotoshwa na TCD. Msimamo wa NCCR Mageuzi ni kwamba hatutakuwa kamwe madalali wa demokrasia na haki za Watanzania. Msingi wetu utajikita katika kuheshimu utu, kuheshimu mamlaka za kiuongozi na kukubali kupeana nafasi, lakini katika hali ya kuheshimiana. Imani yetu kama NCCR Mageuzi, tunaamini iwe kwa vyovyote ilivyokuwa, kama kuna chama kilichotangazwa kushinda, kina haki ya kuachwa bila kubugudhiwa ili kiweze kuwahudumia Watanzania kwa namna kilivyojinadi katika sera zake. Lakini kwa misingi hiyo hiyo tunaamini kwamba chama kilichoshinda kina wajibu wa kutokuvikwamisha na kuvizuia vyama vingine kujiandaa kwa ufasaha ili kuweza kushindana katika uchaguzi unaofuata. Hii ndio maana halisi ya demokrasia. Kwa hiyo msingi wetu ni kwamba kikao cha Dodoma ni maziwa yaliyogushiwa. Hatuko tayari kuwapa Watanzania maziwa yaliyogushiwa. Agenda zinazojadiliwa Dodoma ni agenda zilizogushiwa. Na ndugu wanahabari, kuhakikishia hilo, kikao kimoja kina agenda tofauti. Ukisoma taratibu za Kiingereza na ukasoma taratibu zilizoandaliwa kwa Kiswahili, it is a chameleon like meeting capable of anything. Ni mkutano wenye sura ya kinyonga ambao hauna rangi, wenye lengo la kuwatega watu watakaohudhuria ili waweze kuidhinisha au kuridhia mambo ambayo ni kinyume na utashi. Haya, wajumbe wote hawako properly informed. Ndugu wajumbe, katika kikao cha Dodoma kuna mambo makubwa. Kule kuna mapendekezo yanapelekwa ya mabadiliko ya sheria ili yajadiliwe, sheria ya vyama na sheria ya uchaguzi. Those are very serious laws. Ni sheria zinazohusiana na existence ya nchi, existence ya demokrasia, mchakato wa uchaguzi. Lakini cha ajabu, vyama ambavyo ni wadau wanaotakiwa kuubeba na kukubali mswada ule havijapatiwa mswada mpaka dakika hii. Kinachokwenda kufanyika Dodoma ni picnic, piga picha, kula nyama, wali na baadaye kurudi na kuwadanganya Watanzania tumefika mwafaka wa haki. Tuwatendee haki Watanzania. Nchi imepita kwenye changamoto kubwa ya kidemokrasia na hii ilijidhihirisha kwenye uchaguzi wa mwaka 2020. Haihitaji akili wala haihitaji usomi kujua tu kwamba kilichofanyika ni viroja. Tunapata muda wa kuzungumza na kufanya mambo serious, lakini bado watu wanafanya utani na maisha ya Watanzania, wanafanya utani na changamoto muhimu za kidemokrasia zinazowakabili Watanzania.
NCCR Mageuzi tumesema kwenye mradi huu hatuna bei. Tunarudi kwenye msimamo wetu kwamba hatutashiriki Dodoma, sio kwa sababu ya kiburi au ujeuri, ni kwa sababu hatuwezi kwenda mnadani tukiwa na price tag kufurahisha mtu huku tukiwaumiza Watanzania. Kuanzisha chama na kuwa na chama ni mkataba wa Tanzania kwamba sisi tutafanya kazi ya siasa ili tutunge sera, mtupe dola tutunge sera. Kushindwa kuwajibika kwa chama cha siasa ni usaliti kwa wananchi. Hatutakuwa sehemu ya usaliti huo. Ndugu wanahabari, niwape mfano kwenye ratiba hizi zinazoendeshwa kwa siri, yani kikao kinaanzishwa kwa siri. Have you ever seen? Kikao cha kwako, daktari anatakiwa akutibu, lakini hakufanyii observation. Anataka apige ramli alafu anakuambia njoo tukupasue. Kwa mtu timamu hutakubali. Hii ni ramli. Ndio maana ukiangalia kuna ratiba ya Kiingereza hapa. Ratiba ya Kiingereza wanasema after resolution of Dodoma meeting. After resolution of Dodoma meeting. Which meeting? Who called that meeting? When was it held? Who adopted those resolutions? What were those resolutions? Ziko wapi? Hakuna. Chameleon like words. Na hii mambo, ndugu wanahabari, sio vya serikali. Tusiseme serikali. Hii TCD ni chama, ni NGO ya vyama vya upinzani. Kwa hiyo inawezekana sisi kuna watu huku kwa maslahi yao wanataka kugombanisha na serikali, wanataka kukoroga baina ya vyama na serikali, kwa sababu huwezi kuniambia TCD. TCD ni taasisi ya NGOs inaongozwa na watu timamu wenye akili timamu.